Moja ya kati ya habari ambayo ina trend kwa sasa ni kuhusiana na tuzo za CAF ambazo zimetolewa jana jijini Marrakesh nchini Morocco, ambapo tuzo mbalimbali zimetolewa. Mchezaji bora wa Afrika kwa ujumla ambaye ameshinda Victor Osimhen wa Napoli na Nigeria, lakini pia tuzo ya mchezaji bora wa ndani ambayo ameshinda Percy Tau wa raia wa Afrika Kusini, lakini ni mchezaji wa Al Ahly ya Misri. Tuzo hii imeibua maswali mengi sana, hususan mshindani wake Fiston Kalala Mayele kukosa tuzo hii. Kumbuka waliofika final 3 alikuwa ni Fiston Kalala Mayele wa Pyramid zamani Yanga, lakini pia alikuwa Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns pamoja na Percy Tau wa Al Ahly. So mwisho wa siku tuzo hii akapewa Percy Tau, lakini wengi wakahoji, akiwemo mchambuzi mchezaji wa zamani wa Simba na Yanga Amri Kiemba, ambaye akasema tuzo ni kama amedhulumiwa Mayele kwa sababu alistahili kuchukua. Akatolea mfano na kuelezea kwamba Mayele ameipeleka Yanga fainali ya kombe la shirikisho Afrika ikiwa ina timu hiyo haijawahi kushiriki, lakini pia Yanga katika mashindano yao kutoka makundi mpaka fainali imefunga magoli 17 tu. Kati ya magoli 17 Mayele amehusika na magoli 9, magoli 8 tu ndio hajahusika. Maana yake mchango wake ni mkubwa wa magoli yake kuipeleka timu hatua hiyo kuliko nani Percy Tau ambaye yeye katika magoli 21 Al Ahly amehusika kwenye magoli 10, kwa maana akafunga matano, assist 5, amemzidi Mayele moja, lakini timu yake imefunga magoli mengi kuliko alofunga yeye. Kwa hiyo ina maana anaamini kwamba Mayele kwa mchango na timu kuipeleka hapo na Al Ahly kuzoeleka kufika hatua hiyo, basi aliaminika kwamba alistahili kupewa Mayele mbele ya nani, ukizingatia Al Ahly pia kwa mchezaji mwingine ambaye ameshinda magoli mengi kuliko Percy Tau. So baada ya kukosa tuzo hiyo jana Marrakesh, klabu ya Pyramid kupitia rais wake imempa tuzo maalum Fiston Kalala Mayele ya kutambua kwamba yeye ni mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka 2023. Wamepiga naye picha na kumpongeza. Baada ya kupewa tuzo hiyo, Mayele kutumia ukurasa wake Instagram akaandika, hakuna asiyejua kuwa mwaka 2023 ni Mayele fulani ambaye alistahili kuwa mchezaji bora anayecheza Afrika, lakini tunaelewa mutasari. Licha ya yote niliyozawadiwa na timu yangu, kwa zawadi hii yote kwa yote, nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sapoti na dua zenu, nawapenda sana. Akamation Pyramid. Mayele pia manake ameweka wazi hisia zake kuhusiana na naamini kwamba alistahili kuchukua yeye mbele ya Percy Tau. Hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mwondo.